Karibu katika chaneli ya School Online C Academy TV. Kwa leo tunajifunza kuhusiana na kitu kinachoitwa sentensi, ambapo sentensi ni kifungu cha maneno kuanzia neno moja au zaidi chenye kiima na kiarifu chenye kuleta maana kamili. Mfano, tunaweza kusema anakula. Neno anakula ni kiarifu ambayo ina kiima kapa, kwa maana hii sentensi hii ina kiima kapa. Au tunaweza kusema kwamba mtoto analia, ambapo hapa mtoto ni kiima na analia ni kiarifu, ambapo sentensi kwa kawaida inaundwa na muundo wa kiima na kiarifu, ambapo kiima ni sehemu ya sentensi ambayo hujaza nafasi ya mtenda au mtendwa wa jambo fulani. Mfano, mwalimu anafundisha. Neno mwalimu katika sentensi hii ni kiima, na neno mwanafunzi katika sentensi mwanafunzi amepigwa au mwanafunzi amepigwa. Kwa hiyo neno mwanafunzi ni kiima. Na sentensi ina vipashio vyake au kuna muundo wake wa sentensi. Ama muundo wa kwanza, hiki kiima kinaweza kikaundwa na nomino au kiwakilishi peke yake. Mfano, baba anasoma. Baba anasoma. Kwa neno baba ni kiima. Au yule amechoka. Neno yule ni kiima. Pia kiima kinaweza kikaundwa na nomino au kiwakilishi na kivumishi. Mfano, mtoto mdogo anacheza sana. Mtoto mdogo anacheza sana. Neno mtoto mdogo ni kivumishi. Kwa mtoto mdogo, neno mtoto ni nomino na mdogo ni kivumishi. Ni kivumishi. Yule mtoto analia. Yule mtoto analia. Kwa maneno ya mwanzo mawili, neno yule mtoto, yule ni kiwakilishi na mtoto ni kivumishi. Kinavumisha nini kuhusiana na yule anayeonekana? Na muundo wa tatu ni nomino na kishazi tegemezi vumishi. Kishazi tegemezi vumishi. Mfano, mwalimu aliyeingia darasani ameondoka.
Mtoto, mwalimu aliyeingia darasani ameondoka. Kwa hiyo mwalimu aliyeingia ni imeundwa na nomino pamoja na kishazi tegemezi vumishi. Na muundo wa nne ni kiima kapa. Kiima kapa. Mfano, anaimba. Neno anaimba hapa ni kwa maana nini? Ni sehemu ya kiarifu ambapo kiima chake ni kapa. Kiima chake ni kapa. Pia tukiingia katika sehemu ya pili, sehemu ya kiarifu. Kiarifu ni sehemu ya sentensi inayojazwa na maneno yanayoarifu tendo, au ni sehemu ya sentensi ambayo inatoa taarifa kuhusiana na jambo fulani, au utaweza kusema kwamba ni sehemu ya sentensi inayoelezea zaidi juu ya mtenda au mtendwa wa jambo. Mfano, mwalimu anafundisha Kiingereza.